Mtazamaji, na sasa tukiangazia taarifa ya awali ya Brian Obuya ambayo anaangazia maombi ya kitaifa, akiangazia suala la iweje wanasiasa wanaohudhuria maombi hayo wafanye kinyume hata zaidi ya ahadi wanazotoa. Tupate taarifa hiyo.
Waliwasili kwa unyenyekevu, nyuso zikiwa chini na ishara za majuto na kutubia zikiwazunguka kila kona, na kwa wakati mmoja wakazungumza lugha ya msamaha na kusameheana. Atasamehewa yeyote aliyekuwa akitazama hafla hiyo nyumbani kwake kwa kudhani kuwa siasa na wanasiasa nchini watabadilika, kwani dakika 90 baadaye Naibu Rais William Ruto alikuwa akiendesha kampeni zake huko Mombasa, walikosisitiza kuhusu siasa za uganga na waganga, bangi na matapeli.
Wao watasema kwamba ati ile Ruto anasema haiwezekani. Mimi nataka niwaambie watu wa Likoni.
Ikabidi nimuulize askofu mkuu wa kanisa Katoliki Dayosisi ya Nyeri Anthony Muheria aliyeongoza maombi hayo, kwani kwa miaka 19 huwa ni shughuli ya kupaka hewa rangi.
We all have a lot of that bad side of all of us. But unfortunately, we have witnessed it very much with our politicians. So you're right. We do not expect that they will be totally sanitized after prayer or during Sunday or when they've come and we have prayed for them. But I think this is work in progress.
Askofu Muheria anakiri kwamba yapo mapengo katika yale yanayowekwa katika maombi na yanayofuatilizwa kivitendo.
We call them out and we're telling them, you must be authentic. And if you made a promise, not only before Kenyans, but before God, let us see how much you fear and how much you respect the promise you made.
Huko Busia, siasa za wizi na wezi zikasheheni na kuibua maswali ya je, mhini na mhiniwa njia zao zikoje?
Hii ambaye jamaa analeta ni ujanja tu, anataka yale mashamba ambayo yamenyakua inunuliwe na serikali, na hiyo pesa ambayo inataka kuweka hapa. Wizi tena, mwizi ni mwizi. Anafikiri Wakenya ni wajinga sana? Si yeye mwenyewe ndiye alisema tu wajinga walikwisha Kenya hii.
Hawezi leta suluhisho ya mashamba hapa Kenya, kwa sababu yeye ndio anahusika na mambo ya wizi ya shamba kwa njia ya hali ya juu. Kama amenyakua shamba huko Pwani 2500.
Hafla hii imeonekana na wengi kuwa kejeli kwa wanaoshikilia dini, huku wanasiasa wakirejelea njia zao za kila siku na hata kutumia madhabahu kueneza siasa zao na kisha kutoa michango yao kwa miradi ya kanisa. Ukweli wa maombi haya na umuhimu wake ni upi haswa? Na je, nia yake inaafikiwa? Brian Obuya, NTV.